Wana TUKUTANE OKTOBA, mchongo ni kuwa na kichinjio. Wana TUKUTANE OKTOBA, mchongo ni kuwa na kichinjio.
Mchongo ni kuwa na kichinjio. E bana, Msiri Brain hapa, bado mimi niko mtaani, bado niko kwa washikaji kuzungumza kuelekea Oktoba 2025, Oktoba 2025. Kila mwana na kichinjio tayari kwa ajili ya kushiriki uchaguzi mkuu wa kuchagua madiwani au vipi, wabunge na kiti cha rais, au sio bana? Mimi ninavyofahamu kama mwana kabisa, na kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, kiongozi ambaye ni diwani, mbunge na kiti cha rais unatumikia taifa kwa muda wa miaka 5 na unachaguliwa na wananchi. Na wananchi ni nani? Wananchi ni sisi sasa, au vipi bana? Kwa hiyo ni haki ya kikatiba na haki yangu mimi mwenyewe kama Mtanzania kwenda Oktoba kumchagua kiongozi ninayemtaka. Sasa wanangu wanasemaje? Wako tayari kuelekea Oktoba, wana kichinjio. Unaona vibe liko nyuma. Subiri tuanze na jamaa kwanza hapa. Vipi?
Eh bana, fresh sana mwanangu.
Kama kawa.
Eh bana, fresh sana.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Salvado Masagati Sostenes Mafuru.
Bana, sisi tumejipanga kuelekea Oktoba kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa kuchagua madiwani wa bunge na kiti cha mheshimiwa rais. Wewe umejipangaje kama kijana wa Kitanzania?
Ah, mitano tena.
Au sio mwanangu?
Eh, mitano tena mwanangu.
Au vipi, mitano tena?
Eh, mitano tena.
Uko tayari kuelekea Oktoba kupiga kura?
Kitambulisho ninacho na kila kitu, yani nachinja. Unafeli wapi babu wewe?
Ndio hapo mimi nashangaa mwanangu.
Ah, mitano tena babu.
Unatimiza haki yako ya kikatiba, si ndio?
Ndio maana yake.
Au vipi?
Kifungu cha 27 anakamilisha katika ratiba ya ratiba.
Au sio mwanangu?
Mama mitano tena. Kwani anabaya?
Hakuna baya.
Sasa swali gani mwanangu?
Au vipi? Basi ongea na wana pale kwamba wewe uko tayari kuelekea Oktoba 2025 na una kichinjio. Piga story na washikaji hapo kupitia TBC1.
Ah, TBC1 ni intelligence. Na maana kwamba inafanya vitu vyenye uhakika. Sawa, haifanyi vitu kwa kubahatisha.
Yeah.
Ina maana kwamba ni hakika. Ina maana kwamba mitano tena.
Haina noma mwanangu. Shwari oi, inakuwaje?
Eyo mame. Oe. Njoo huku kwanza, bado hujamaliza babu. Hii sio kumaliza na kuondoka. Hapa nataka tukusanyane hapa. Kuna hiyo kodi nyingine inakuja.
Eh bana, inakuwaje mwanangu?
Unyama ni mwingi.
Kama kawa.
Namshukuru Mungu.
Wanakuita Elizayo.
Elizayo Unique. Yeah.
Wanatukutane Oktoba, mchongo ni kuwa
na kichinjio, kichinjio. Wanangu tukutane mwaka
Wanatukutane
Oktoba, mchongo ni kuwa na kichinjio. Kichinjio.
Wanatukutane
Oktoba, mchongo ni kuwa na kichinjio. Kichinjio.
Wanatukutane Oktoba,
mchongo ni kuwa na kichinjio, kichinjio. Wanangu tukutane Oktoba. Mchongo ni kuwa na kichinjio.
Kichinjio.
Bana, mimi nashukuru Mungu sana kwanza. Nyinyi wanangu, hivi nyinyi kwani imekwaje? Bana, iko hivi. Sisi hapa ni Watanzania. Na kiuhalisia sisi Watanzania tunapenda maendeleo. Kilichothibitika kinaendelea kuwepo. Na sisi tutakachokifanya ni kwenda kupiga kura.
Safi.
Hiyo ni lazima ya kila Mtanzania. Kwa sababu ukiwa Mtanzania lazima upige kura babu. Yaani we kama ni Mtanzania una akili timamu, lazima uende ukamchague unayempenda. Lakini kwa mfano mimi hapa, Mimi nipo chini ya serikali hii.
Ndio.
Na serikali hii imenifanyia mambo mazuri kibao. Na kiuhalisia mimi lazima nipige kura.
Oya, subiri kwanza tuingie. Subiria kwanza. Subiria kwanza, subiria kwanza, subiria. Oya mwanangu njoo, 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 njoo kwanza. Oya, inakuaje dereva?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh.
Gari yetu inaelekea wapi?
Hii Tegeta Kariakoo.
Tegeta Kariakoo. Au sio mwanangu? Ah, mwanangu mimi nafurahi sana kuona mwana kama wewe unapambana.
Au sio?
Piga gia, piga gia, piga gia, piga gia, piga gia. Ndio, ndio, ndio. Mwanangu uniambia unaitwa?
Mimi naitwa Lowassa.
Oya mwanangu Lowassa. Hebu tuelekeze vizuri basi mwanangu. TBC tuko hapa na tuko kwenye ofisi yako hii hapa, au sio bwanangu? Sisi kama wana tunaelekea Oktoba au vipi? Tunaenda kupiga kura, lakini kuna baadhi ya wana ambao wanashawishika kuto kutimiza haki zao za kikatiba. Wewe au unawazungumziaje mwanangu Lowassa? Jina lako tamu hili.
Ah, waache walipokuwa vile vile waache hivyo hivyo.
Waache hivyo.
Lakini mimi napata malengo yangu.
Au sio? Ambao maelezo yako anasemaje?
Nachagua aliyokuwepo kiongozi mzuri ndio huyo huyo.
Au vipi? Na uchaguzi uwe wa amani.
Uwe amani.
Na lazima tukapige kura.
Lazima tukapige kura vijana.
Hebu ongea na washikaji hapo wanaokutazama Tanzania nzima kupitia TBC1, unawaambiaje?
Naambia tupige kura vijana.
E bana, wana tukutane Oktoba, mchongo ni kuwa na kichinjio.
Kichinjio.
Wana tukutane Oktoba, mchongo ni kuwa na kichinjio.
Kichinjio.
Wana tukutane Oktoba, mchongo ni kuwa na kichinjio.
Mchongo ni kichinjio.
Yeah, wana tukutane Oktoba, mchongo ni kuwa na kichinjio.
Oktoba. Kichinjio.
Yeah, bana, ili vibe la wana wote ambao tunaelekea Oktoba, au sio mwanangu? Tunaongelea haki ya katiba, haki ya haki ya lazima tupige
Kikatiba, kikatiba, kula.
Kula.
lazima tupige au vipi?
Kula.
Haki ya kikatiba kuelekea Oktoba 2025 2025 ambao ndo huu mwaka, au sio bana? Tunaenda kuitimizaje? Tino.
Mimi nadhani hamna haki nyingine zaidi ya kila kijana kuhakikisha kwenda anaenda kupiga kura. Hiyo ndio pointi ya msingi. Kwa sababu malalamiko yamekuwa mengi, bwana huyu kiongozi simuelewi na nini na nini. Utamuelewa vipi kama hujaenda kumpigia kura? Kampigie kura kwanza, baadaye ndo umlaumu kwamba bwana mbona hujatimiza hiki na hiki, na mimi ni miongoni mwa watu niliokupigia kura. Kwa hiyo mimi nadhani pointi ya msingi ni kwenda kupiga kura. Labda kwa sababu niko na vijana wenzangu hapa na jamii ambayo itakuwa inaniona, mimi nadhani pointi kubwa kabisa ni kujitokeza kwa wingi kwenda kuwapigia kura viongozi tunaowapenda sisi. Yeah.
Kichinjio unacho
Kichinjio ninacho.
au sio bana?
Kichinjio ninacho.
Kabisa kabisa, foleni lazima tupige
Kabisa, kichinjio ninacho. Kama kawaida, kama kawaida, tena muhimu sana.
au vipi? Oh, usiondoke kwanza hapa, bado niko na wanangu wengine.
Muhimu sana.
Mzee, salamu alaykum.
Au salama?
Shikamoo.
Marhaba.
Mimi nimefurahi sana kukutana nawe leo.
Ndio.
Vijana na taifa kiujumla tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025. Wewe ushashiriki chaguzi nyingi sana.
Ni kweli.
Umeshashiriki awamu kama ngapi za uchaguzi?
Toka enzi ya Mwinyi.
Toka enzi ya Mwinyi
Uchaguzi wa Mwinyi nimepiga, ukaja wa Mkapa nimepiga, wa Kikwete nimepiga, mpaka Magufuli.
mpaka Magufuli, na sasa hivi tunaenda awamu nyingine kumchagua kiongozi mwingine katika ngazi ya madiwani, wabunge na rais.
Ni kweli. Na rais. Ndio.
Tunahitaji maoni yako. Na maoni yako ni nuru sasa kwa vijana na taifa kwa ujumla, kwa sababu wazee ni hazina ya taifa na sisi ndio vijana ambao tunahusishwa na mambo mbalimbali.
Ndio. Ni kweli. Sawa sawa.
Tunahitaji uchaguzi wa haki, tunahitaji uchaguzi wa amani.
Ni kweli.
Mimi naomba maoni yako, naomba busara zako.
Busara ni kuomba kura au kujinadi kwa haki, kwa sababu kuna vyama vingi na kila chama kinaomba kura kwa njia yake. Kwa hiyo ukiwa unaomba kura kwa utaratibu, wananchi wanakuelewa, kwa sababu wananchi ndio wapiga kura na wao ndio wanamweka mtu madarakani. Ukitumia lugha za matusi, ukitumia lugha za kebei, kumkebeli kwa madarakani au anayetaka madaraka, basi wananchi watakukataa, kwa sababu kila mtu anataka amani, na amani ili iwepo lazima kuwe na maneno ambayo yanamfariji mwananchi wa chini ili akapige kura. Lakini ukiongea vitisho na nini, hauwezi kumtoa huyu wa chini akapige kura kwa sababu ya vitisho. Lakini ukiomba kura kwa utaratibu na mtu akakuelewa, maneno yakimuingia akilini, watajitokeza wewe kwenda kupiga kura, basi chama kitashinda.
Okay, sawa. Unawashauri vipi vijana sasa ambao wengine ndio wameshatimiza kigezo cha kupiga kura huu mwaka na wale ambao ndio awamu nyingine ya kwenda kupiga kura? Tunataka ongee na vijana namna gani ambao kupiga kura kuna umuhimu gani kikatiba.
Kupiga kura kuna umuhimu kwa sababu kuichagua serikali ikishakaa madarakani, wewe uliichagua, kuna vitu vya serikali unavihitaji kwa ajili ya wewe kufanya mambo yako ya kiserikali. Kwa hiyo utapopiga kura, watakaokaa ndio watasimamia yale mahitaji yako ya wewe, kwa sababu ukisema sipigi, baadaye inakuja swala lazima uende kwenye serikali ambayo imechaguliwa na wewe hujapiga, alafu utaanza kulalamika. Lakini ukichagua utakuwa umeshiriki, na wewe ukienda umetimiza haki yako ya kuchagua na utapata haki yako ya kikatiba. Kwa hiyo wapange foleni, wasione kwamba tunachelewa wala nini. Wakifikia muda wa kupiga kura wakapige tu.
Anko, inakuwaje?
Safi.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Salumu bwana.
Tuko tayari kuelekea Oktoba, Anko Salum?
Tuko tayari kuelekea Oktoba.
Wewe uko tayari kwenda kupiga kura?
Mimi niko tayari kwenda kutiki.
Kwa nini uko tayari kwenda kupiga kura? Mtazamaji wa TBC hapa nataka aangalie na yeye ajiunge na wewe kwenda kupiga kura.
Kwenda kupiga kura ni haki ya kila mwananchi. Kwa maana hiyo kupiga kura kunatakiwa kila baada ya miaka 5 tu tunachagua tukapige kura kwa ajili ya kuiweka serikali madarakani. Kwa maana hiyo hili ni hitaji muhimu kwa kila mwananchi. Ni hitaji muhimu na tunatakiwa kwamba ikifikia kipindi tujiandikishe kwa wingi na vile vile tutimize matakwa ya katiba tupige kura. Ehe.
Mimi nadhani kamaliza kila kitu.
Acha nimsalimie kwanza shehe wangu hapa. Shehe, salamu alaykum.
Salamu, vipi hali?
Kama kawa.
Kama kawa.
Naona mwanangu umekaa umerelax.
Naam.
Unaionaje hii amani ambayo wewe unaweza ukakaa umerelax na ubuguzi na mtu yoyote?
Kwa kweli swala la amani tunajidai kama hivyo, unaona tumejiachia tu maskani kwa sababu ya amani. Kama kwa hakuna amani tusingejiachia kama hivi.
Unawazungumziaje wale ambao wanataka kuivuruga amani yetu?
Hao mimi nasema washindwe na walegee. Washindwe na walegee. Amani kitu muhimu sana yani. Yaani bila amani hakuna maendeleo.
Sure. Haki yako kikatiba unaifahamu lakini?
Naifahamu.
Ambayo ni
kuishi, kusikilizwa na mambo mengine yanahusu mimi, yani kama mimi.
Au vipi? Pia kuna haki ya kikatiba kushiriki kwenye kumchagua kiongozi unayemtaka. Wewe uko tayari kwenda kupiga kura?
Mimi niko tayari na mimi huwa nashiriki chaguzi zote, natoka uchaguzi wa Mkapa nimeshiriki, wa Kikwete nimeshiriki, wa Magufuli.
Kwa nini tunashiriki sisi kama vijana ama wadogo zako? Unawahamasishaje na unawapa faida gani za kushiriki kwenye uchaguzi?
Mimi naambia vijana wenzangu tushiriki uchaguzi, sababu kura yako je ndio maendeleo yako. Sio baadaye uje kupiga kura mara tunaanza kulialia, oh kiongozi huyu sikumweka, sikufanya nini. Lakini ukumbuke kwamba ni msingi uje unaojenga wewe mwenyewe. Yaani pale unapiga kura ndio unajenga msingi wako baadaye, au sio bwana? Kwa hiyo kiongozi anayekuja ukimchagua, kama ni lawama nini itabidi ujipe mwenyewe kama ulimchagua kiongozi sio, yani unaona? Kuliko ukwenda kupiga kura, au sio bwana? Kuchaguliwa kiongozi na wenzako, wewe unaanza kutoa lawama. Na lawama mwisho wake huwa inaleta matatizo, au sio bwana? Maana kama hivi leo tunaona wengine wanalalamika, wanakuambia uwanja sio sawa, uwanja haufai nini. Hivi vitu vipo lakini nini? Yaani panatokea jambo lote malalamiko hayakosekani, hakuna jambo linakuwa limenyoka moja kwa moja. Sio kuwa tu tuvumiliane nini, tufanye uchaguzi kwa amani, mambo yaende.
Neno lako moja la mwisho kaka mkubwa kwa vijana.
Vijana mimi naomba wajitokeze kwa wingi kwa sababu vijana ndio taifa la leo. Zamani tulikuwa tunaambiwa vijana taifa la kesho. Sasa ule ushapitwa na wakati. Vijana ndio taifa la leo. Kwa hiyo vijana kwa taifa la leo wajitokeze kwa wingi, pige kura, tuchague viongozi tunawataka, tuletee maendeleo tunayotaka ili tuepukane na zile bughudha. Mimi leo nakwenda kukimbilia Ulaya kutafuta maisha. Maisha wapi Ulaya wakati vijana tuko hapa? Tuchague vijana wenzetu tufanye kazi. Ni hilo tu.
Hizi hapa mwanangu.
Hamna shida.
Inakuwaje mwanangu?
Salama, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa mzee.
Anasema mchepe umekaa mara
Ah.
Hizi hapa mwanangu. Kaka mkubwa, tunaelekea Oktoba.
Ndio.
Umejipangaje kushiriki uchaguzi wa kuchagua madiwani, wabunge na kiti cha rais?
Mimi nimejipanga vizuri. Nimejipanga vizuri, tayari nisharekebisha mambo yangu ya kichinjio nini. Nasubiri Oktoba ifike nikatimize haki yangu yani.
Au vipi? Kwa wale wana ambao hawataki kutimiza haki yao ya kikatiba, unaweza kuwaambiaje? Hebu bonga nao basi. Waelewe umuhimu wa kwenda kupiga kura.
Unajua hilo tatizo lipo sana kwenye rika fulani yani ambao hawa sasa hivi wanaitwa Gen Z. Ndio nafikiri wanakuwa hawaelewi misingi iko vipi, misingi ya nchi iko vipi, nchi imetokea wapi mpaka hapa ilipofikia. Elimu ya uzalendo pia imekuwa chini sana siku hizi tofauti na zamani wakati sisi tunakuwa. Kwa hiyo vijana kuna wimbi limetokea hapa katikati, hawajapata elimu vizuri ya uzalendo. Kwa hiyo kuna vitu vya kinchi wanaviona havina umuhimu sana, na wakati sisi tunakuwa tulikuwa tunafundishwa toka wadogo kwamba ni namna gani unatakiwa utimize wajibu wako kwenye nchi kama vile kuchagua viongozi, unaona. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi ambao kuna wimbi la vijana wadogo wadogo wanaokua siku hizi. Naona wamekuwa na nguvu sana, ndo wanaweza kufanya hadi watu wakaona mbona kama vile kuna tafrani, kuna vitu havieleweki eleweki, lakini ni rika fulani hivi. Kwa hiyo nafikiri kama ni elimu inabidi wapewe sana wale lile rika la vijana, hawaelewi vizuri kuhusu hivi vitu.
Wewe bahati nzuri umepata elimu ya uzalendo kupitia TBC1 hapa, au sio bana?
Yeah. Ndio. Okay.
Ukweli na uhakika.
Ndio.
Tunataka ushare mawazo yako na hawa Gen Z.
Yeah.
Hebu waambie chochote na umuhimu wa kushiriki kwenye uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi.
Yeah. Mimi nachoweza kuwaambia Gen Z ni kwamba wasipende kufuata mikumbo, kwa sababu kuna watu wanataka kuwatumia, afu nafikiri wanaweza kuwa wanawatumia vibaya kwa maslahi yao binafsi. Umeona? Nchi kama nchi, mimi na uhakika imetoka mbali na mpaka hapa ilipofika imepitia vitu vingi sana katikati. Kwa hiyo ukisikia viongozi wa nchi wanakuambia bwana fanya hivi au usifanye hivi, inabidi uwasikilize sana, sababu wao wako ndani ya mfumo, wanajua jinsi gani jinsi mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo sasa wasitokee watu wa pembeni huko oya oya wakaja kuwajaza vitu ambavyo vinakuwa havina msingi kwa maendeleo ya taifa. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba wapuuze watu ambao wana nia ya kuichafua nchi kwa ajili ya maslahi binafsi. Hicho tu.
Anko nani vile mwanangu?
Mimi naitwa Humphrey Milinga.
Humphrey Milinga.
Ya.
Haina noma mwanangu.
Yes mzee wangu, hizi hapa.
Shukrani sana mzee.
Poa poa mzee wangu.
Umetisha sana.
Respect. One love.
Wana tukutane Oktoba, mchongo ni kuwa na kichinjio.
E bana, zungu ni mzungu,
Mimi ndo mzungu mwenyewe, mzungu ni mzungu.
au sio? Kama kahawa, kazi inaendelea, au sio?
Kama kawaida, kazi inaendelea.
Nakubali mwanangu Zungu, nipe tano.
Ndio hizi hapa.
Sasa Zungu, tunaelekea Oktoba, tayari tuna kichinjio.
Kichinjio kipo.
Nipe maelekezo, nipe maelekezo kaka mkubwa.
Na kama kichinjio kipo, tunasubiria hiyo siku ifike. Ikifika hiyo siku, kila mtu anaenda na kichinjio chake. Kishafika kwenye kichinjio chake, wewe unajua uweke wapi, au umwekee nani, au sio bwana? Kwa sababu kila mtu ana siri yake ya moyo.
Ndio.
Anajua kabisa kuwa wewe hapa nitaweka kwa nani. Umeona, lakini kuwa na kichinjio ni must.
Lazima uwe nacho.
Yaani kila mwananchi aliyokuwepo katika nchi ya Tanzania, haijalishi awe ni mgeni awe ni mwenyeji, anapaswa awe na kichinjio.
Ndio. Zungu umemaliza. Zungu ni mzungu. Zungu ni mzungu.
Mzungu ni mzungu, mzungu ni mzungu,
Zungu ni mzungu. Zungu ni mzungu. Zungu ni mzungu. Zungu ni mzungu. Zungu ni mzungu.
Bwana,
Zungu ni mzungu. Zungu ni mzungu.
bwana kate, bwana,
Zungu ni mzungu. Oya, tukutane Oktoba na mwanangu Zungu.
Wana tukutane Oktoba, mwendo kutiki tu, mwendo kuchinja tu. Oya wana tukutane Oktoba, ni mwendo kuchinja tu, ni mwendo kutiki tu.
Ana. Woo.
Si unajua mwaka huu mwaka wa uchaguzi, mwaka wa uchaguzi, na uchaguzi ndo haki yetu kwa kila Mtanzania. Hakikisha unajitoa, oh wana, tukutane Oktoba, tukutane Oktoba, ni mwendo wa kutiki tu.
Hey, hey,
Oya wana, tukutane Oktoba, tukutane Oktoba, ni mwendo wa kutiki tu.
wana. Whoa. Aha.
Yo.
Wow. Ah, mwanangu White umetisha sana mwanangu, au sio bana?
Shukrani bro. Yeah, nashukuru sana.
Tumejipangaje kuelekea Oktoba au vipi?
Yeah, of course tumejipanga vizuri kama kijana wa Kitanzania. Natambua haki yangu ni ipi unapokuja sasa kwenye masuala ya uchaguzi, katiba ya nchi yangu inasemaje?
Ya kikatiba.
Kwa kama kijana mzalendo, napenda taifa langu, napenda maendeleo ya taifa langu, so nimejipanga kuweza kuchagua wale viongozi ambao naamini wataenda kuniletea mabadiliko.
E bana White, kwa jinsi kitu ulichokifanya hapa, mimi natamani tu bless ngoma moja tu kwa ajili ya kuelekea Oktoba, au vipi?
Yeah. Oktoba. Ya ngoma ya chama au?
Oktoba serikali au vipi?
Okay.
Ehe, mimi nahitaji tu utubless ngoma yoyote au vipi, ambayo itahamasisha vijana twende tukashiriki kwenye uchaguzi mkuu.
Okay. Yeah.
Uko tayari?
Yeah, niko fresh.
Wana tukutane Oktoba, mchongo ni kuwa na kichinjio. Wana tukutane Oktoba, mchongo ni kuwa na kichinjio.
Bana, wanakwambia mjomba ni mama ila anyonyeshi.
Nakubali.
Niko na maankoli zangu hapa bwana. Anko anakujua kama anko nani vile?
Mimi naitwa Kasim Ninja.
Kasim Ninja.
Yeah.
Au sio bana? Mshua kabisa huyu hapa.
Sawa sawa.
Anko huyu hapa naye pia
Mimi naitwa Saidi Kinele maarufu Manyoya.
Manyoya hapa na Ninja hapa na Manyoya. Sasa imagine Oktoba inakuwaje?
Oktoba tukapige kura. Tukapige kura na vijana wengi ndio hawapigi kura. Alafu wao ndio wenye kulalamika. Wao baadaye na nini? Wanalalamika. Vijana wa sasa hivi wengi si tuwaite vijana wepi?
Hawana uzalendo.
Hata mtu kitambulisho cha kupiga kura kwanza hana. NIDA ana. Kwa hiyo vitu vyote viwili vinaenda sambamba. Umeona? Mimi naomba vijana wakapige kura sababu ni haki yao.
Ukishajiona ushafika miaka 18 tayari una maamuzi ya kumchagua mtu unayemtaka. Na ile ni haki yako ya kikatiba. Ombi langu mimi ndio hilo, vijana wakapige kura. Umeona, na kama mtu ana kitambulisho cha NIDA akachukua kitambulisho cha NIDA. Umeona eh? Vitu vyote ndio binadamu mwenye navyo. Karibia kitabu cha kura wawe nacho ili wapige kura. Lakini baadaye wao ndio wanakaa wanalalamika, oh, sisi tumedhulumiwa, tumefanya. Umepiga kura? Umeelewa eh? Mimi ndo maneno yangu ndo hayo.
Sawa. Kwa hawa ma Gen Z sisi tunaita kontena jipya, ambao ndio lindi kubwa la vijana wanahamasishwa kufanya vurugu. Unaweza kawaambiaje faida ya kushiriki uchaguzi na kumchagua kiongozi unayemtaka?
Kwanza ile neno la vurugu ile, yule anakuambia wewe ukafanye vurugu, wewe ukipata matatizo anakusaidia nini?
Ndio hapo.
Umeona, wewe tazama akili yako mwenyewe. Vurugu haisaidii kitu. Kitu muhimu ujipange katika mipangilio yako, ukapige kura, kumaliza kupiga kura, serikali inakwambia ukae mita fulani, unakaa mita fulani, kama unaamua unaenda nyumbani kwako, unafanya shughuli zako. Ndio inavyokuaga. Na washauri vijana kwa sababu singine tutakuwa tunaelewa uchaguzi zote tushazipitia. Zote tushazifanya.
Kazi zaidi ya zote na zote ulishiriki.
Kwa zote zote zote. Zote tumeshiriki. Kwa hiyo tunaomba tu vijana sasa hivi watulie, wakapige kura. Sababu wengi hawapigi kura.
Ndio.
Wengi hawapigi kura.
Na tunahitaji maendeleo
Na maendeleo yetu na vijana.
Na mabadiliko pia.
Yaani kijana ndio kila kitu. Sasa kama kijana hujielewi, au maendeleo yanapatikana vipi?
Si ndio hapo?
Hata vijana sasa hivi wao kwenye simu tu kutoka na watu.
Jinga sana.
Basi mjomba, mimi ndo maneno yangu ndo hayo.
Anko kamaliza. Niko na Anko Manyoya.
Naam, Manyoya.
Twende kazi Anko Manyoya, vijana wanatutazama hapa kupitia TBC1. Au sio bana, tunaelekea, taifa linaelekea kwenye uchaguzi kumchagua kiongozi bora, kiongozi ambaye watu tunamtaka. Na kuna vijana pia wako 50-50 wengine, lakini tunadili na wale ambao tunatakiwa tuwaelimishe umuhimu wa kupiga kura. Una yapi ya kutuambia kuelekea Oktoba?
Kwanza kabisa mimi napenda tu kuwashauri vijana, au sio bwana? Kwa sababu wanasema vijana ndio taifa la kesho. Kwa hiyo unaposema vijana taifa la kesho, maana yake kwamba wao wenyewe wajione kwamba sasa hivi ni muda mwafaka wa kumchagua kiongozi ambaye wao wamtakaye. Umeelewa? Kwa maana tukija katika swala la uchaguzi, ni yake kabisa ya msingi na ya kikatiba. Lazima vijana waende wakapige kura, wasiwe wanakaa wanaleta manunguniko tu, ah, mimi kiongozi sikumpenda, kiongozi sikumpenda. Je, umeshiriki kwenye uchaguzi? Huyo kiongozi unomtaka wewe, ulienda kwenda kumpigia kura? Jibu kwamba wewe hujaenda. Sasa ndio muda mwafaka sasa hivi wa kwenda kupiga kura ili wamchague kiongozi wamtakaye.
Sawa, mimi nimefurahi kusikia hayo, na kama kijana wa Kitanzania, kama mwana kabisa au vipi, kupitia TBC1 nilikuwa Kariakoo hapa, bado nipo Kariakoo au vipi, na bado niko Dar es Salaam. Nitakuja mkoani kwako, nitakuja wilayani kwako, nitakuja na maskani kwako. Jiandae tu na unipe madini ya kutosha, kwa nini watu tukapige kura au vipi, na kama una kichinjio basi ndio mwana kabisa. Bana, mimi nashukuru sana.
Hamna tabu.
Au vipi? Basi shukrani bwana anko.
Haya, haya.
Anko, mimi bado naendelea kupiga story na wanangu.
Haya, endelea.
Haya, naitwa Severini Mushi, ni mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Ninahamasisha vijana wenzangu na wafanyabiashara kwa ujumla itakapofika Oktoba kwenda kuchagua viongozi ambao watajali maslahi yetu na watashughulikia matatizo ya wafanyabiashara. Kwa hiyo ni waase kila mmoja akisha amekuwa na kichinjio chake, ili itakapofika Oktoba basi tukaangalie watu ambao watalinda na kutetea maslahi yetu katika uchaguzi ambao utafanyika Oktoba, na tunatamani kuona uchaguzi huru na wa haki. Nawapongeza sana ndugu zangu wana Msiri kwa hatua hii na ninawatakia kila laheri katika kampeni hii. Wana, tukutane Oktoba. Mchongo ni kuwa na kichinjio
Bana, huyu hapa ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara hapa Kariakoo. Na unapozungumzia Kariakoo ndo unazungumzia kitovu cha biashara Tanzania, almaarufu kama Dubai ya Kariakoo, kama Dubai ya Afrika, Guangzhou ya Afrika.
cha biashara. Yes, Dubai ya Afrika. Naam. Naam.
Sasa hivi haina haja ya kwenda China, hakuna haja ya kwenda Dubai.
Unamalizana humu. Naam, hapa hapa tunapata kila kitu.
Ewa, nimepata furaha sana kukutana na mwenyekiti huyu hapa wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, au sio bana? Amesema hivi, wana tukutane Oktoba. Mimi ninaitwa Msiri Brain. Nilikwambia tunaanzia Dar es Salaam na tunakuja mkoani kwako, au sio bana?
Mimi nashukuru sana Bwana Severin Mushi.
Asante sana.
Au sio bana?
Kila la heri.
Yeah, tutashiriki kwa pamoja kwenda kupiga kura.
Yeah.
Au sio bana?
Asante
Eh bana, tuchekiane wiki ijayo, wana TUKUTANE OKTOBA. Mchongo ni kuwa na kichinjio na ni haki yetu kikatiba pia.
Soma alama za nyakati, chagua kuishi maisha bora ya kimkakati, so maisha ya bahati na mihadarati. Tunahitaji miundo mbinu, twende na wakati. Kichinjio ni haki yako kwenye taifa lako, jali katiba yako kwa kumchagua kiongozi wako. Ipi misimamo yako, upi uzalendo wako? Tanzania ni ya kwako, kwa nini usiwe na chako?